Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika CM Studio TV, napenda kuwakaribisha tena katika mwendelezo wa historia za watunzi wa nyimbo za Kristo. Kabla ya kuanza, tupate kuomba. Baba yetu, tunakualika ukawe nasi tunapokuwa tukijifunza historia ya wimbo huu. Bariki msikilizaji na mtazamaji kwa jina la Yesu, amina. Jina langu ni Mchungaji Chacha Y. Marwa. Leo ninawaletea historia ya wimbo nambari 2 unaosema Twamsifu Mungu. Maneno ya sifa ya wimbo huu yalitungwa na William Paton Mackay aliyezaliwa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1839 huko Montrose, Angus, Scotland. Alisoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh ambapo alihitimu shahada ya uzamili kabla ya kusomea udaktari, akijikita kwenye masuala ya ukoma mnamo mwaka 1870. Alifanya kazi pia ya udaktari kwa muda mrefu kabla ya kutumika kama mchungaji. Alitoa ushuhuda kwamba alipokuwa na umri wa miaka 17 akiwa anaelekea chuoni, mama yake alimpatia Biblia yenye jina lake William, ikiwa na vifungu vya maandiko alivyoviwekewa alama. Akiwa mbali na nyumbani, alidumu kuwa kijana mwema kwa muda mfupi, lakini muda ulivyozidi kusonga alibadilika kabisa, akaanza kuwa mlevi wa kupindukia na kuwa na tabia zisizofaa, ikiwa ni pamoja na kulimbikiza madeni. Hata Biblia aliyokabidhiwa na mama yake akaiweka rehani kwa sababu ya pesa alizokuwa akidaiwa. Baada ya miaka mingi kupita, William alimaliza masomo yake ya udaktari akaajiriwa. Siku moja alipokuwa akihudumu hospitalini, Mungu aliamua kukutana naye kwa njia pekee sana. Kulikuwa na mgonjwa mahututi ambaye hakuwa na tumaini la kuishi tena. Mgonjwa yule alisikika akipiga kelele huku akisema, "Nileteeni kitabu changu, nataka kitabu changu." Maneno haya yalisikika kama mwangu masikioni mwa Dr. William. Haukupita muda mrefu, mgonjwa yule alifariki. Baada ya tukio hilo, Dr. William kwa mshangao alijiuliza, ni kitabu gani hicho ambacho kimekuwa tamanio kwa marehemu aliyekuwa mgonjwa? Katika kutafuta tafuta kwenye eneo la muhusika, aligundua kumbe ilikuwa ni Biblia. Lakini si Biblia tu, bali ndani yake kulikuwa na mwandiko wa mama yake William. Pia kulikuwa na jina lake mwenyewe huyo Dr. William. Baada ya kushuhudia hayo, William aliingia ofisini mwake, akafungua mlango, akaifungua ile Biblia iliyokuwa na kurasa zilizochakaa sana, ambapo kurasa nyingi zilikuwa na alama zilizowekwa na mama yake, akitumainia kuwa mwanao William angelizisoma. Alitumia masaa kadhaa akiwa peke yake ofisini. Alipotoka, alianza safari ya mabadiliko makubwa, kwani maisha yake yalikuwa yameangazwa kwa nuru ya mbinguni. Kwa moyo na nia mpya iliyomjia, alijutia miaka aliyopoteza kwa kuishi maisha yasiyo na maana, kisha akaamua kujiuzuru kazi ya udaktari na kwenda kusomea uchungaji. Baada ya kumaliza masomo, alijiunga kumtumikia Mungu kama mchungaji katika kanisa la Presbyterian kwenye mtaa wa Hull Prospect mnamo mwaka wa 1868 mara baada ya kanisa kujengwa. Katika mwaka huo huo, William alimuoa Mary Longton Livingstone. Maisha yasiyo na maana aliyoyaishi na uingiliaji kati wa Mungu kumwokoa kimuujiza, ni dhahiri kwamba ndivyo vilivyomfanya akatunga wimbo huu usemao Twamsifu Mungu. Tuni tumikayo mpaka sasa ilitungwa na JJ Husband, kisha wimbo ukaingizwa kwenye kitabu cha Ira Sankey kilichoitwa Gospel Hymn and Sacred Songs cha mwaka 1875 ukiwa na jina la O Lord Revive Thy Work. Aliendelea na kazi ya uandishi na kufanikiwa kuandika nyimbo nyingi sana. Siku moja alipokuwa akiingia ndani ya feri kwa ajili ya safari, aliteleza akagonga kichwa chake kwenye ngazi ya kupandia kisha kuanguka ndani ya maji. Ingawa aliokolewa na fahamu zake kumrudia, maana alizimia. Alipofika kule endako akiwa hotelini mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1885, William alifariki dunia. Katika kitabu cha Zaburi 85 fungu la 6, maandiko matakatifu yanasema, Je, hutaki kurudi na kutuisha watu wako wakufurahie? Moja ya hitaji letu kuu leo ni uamsho wa kiroho utakaopelekea mabadiliko makubwa ya kimaadili. Neno uamsho limetafsiriwa toka kwenye neno la Kiingereza revival, na neno revival linatokana na neno revive ambalo lina maana ya kuhuisha, kuchochea, kurudishia nguvu, kufufua na kuamsha.
Tunaishi katika ulimwengu uliojaa uchafu wa kila namna, ibada za sanamu, uzinzi na uasherati, ushoga, udhalimu, husuda, tamaa, uuaji, fitina, hadaa, nia mbaya, masengenyo, usingiziaji, jeuri, majivuno, kukosa heshima pamoja na chuki, kwa mujibu wa Warumi 1 fungu la 28 hadi 31. Uchafu huo umeathiri mpaka jumuiya ya waumini na kujikuta wakiogelea katika mienendo ya zamani iliyo michafu na kuwafanya wapoe kiroho. Hivyo swala la uamsho wa pekee kuhitajika sana ili kurejesha hali ya kiroho ndani ya kanisa na kwa mtu mmoja mmoja. Uamsho huo hautokani na juhudi binafsi, bali ni Mungu ambaye huwawezesha watu ambao wamepoa, wamerudi nyuma kiroho, wamekuwa vuguvugu au wamelala, kisha kuwawezesha kusimama upya kiroho. Watunzi wa Zaburi ya 85 ambao ni vijana wa Kora wanaandika ushairi kumsihi Mungu awaamshe watu wake na afufue maisha yao ya kiroho, kwa maana hakuna yeyote ambaye ataachana na mienendo michafu kwa uwezo wake binafsi isipokuwa kwa uwezo wa Mungu peke yake. Uamsho unaozungumzwa hapa ni zaidi ya ongezeko la idadi ya washiriki kwenye kitabu cha ushirika au wahudhuriaji kanisani, bali ni shauku ya mtu kuamka na kumtafuta Mungu kwa bidii zote ili apewe uwezo wa kuishi maisha kama ya Yesu Kristo. Ili kufikia hali hiyo, ni lazima mtu awe na utayari wa kujinyenyekeza na kuziacha njia zote mbaya, Mambo ya Nyakati wa Pili 7 fungu la 14. Kisha kwa juhudi katika kumtafuta Mungu na kwa maombi mengi, Mungu atatoa uamsho. William ambaye ni mtunzi wa wimbo huu alianza vizuri safari ya kiroho alipokuwa mtoto. Licha ya mama yake kumkaririsha mafungu ya Biblia na kumpatia zawadi ya Biblia, William aliitelekeza na kujikuta akimomonyoka kimaadili mara tu baada ya kutoka mikononi mwa mama yake. Lakini habari njema ni kwamba Mungu alikutana naye kimuujiza na kubadilisha maisha yake machafu kwa maisha ya kumtukuza yeye. Leo hii hata kama maisha yako yawe machafu kiasi gani, Bwana anao uwezo wa kuyabadilisha na anaweza kukuisha tena na kukurudishia shauku ya kuishi maisha kama ya Yesu. Hata kama ulikuwa muumini kisha ukaasi, ukimwambia Yesu aliyetoa dhambi zetu akazifuta ya kwamba akuhuishe tena, atakupa nguvu ya uhuisho na atakuwezesha kusimama na kutembea tena ukizifuata nyayo za Kristo zaidi ulivyokuwa mwanzoni. Na kushauri mpendwa, ufungue moyo wako na umwalike Yesu kupitia Roho wake Mtakatifu aingie ndani yako ili afanye kazi hiyo kwa usahihi kabisa. Utapatiwa uamsho mpya wa kiroho. Tuombe. Baba yetu mwema, ni dhahiri ya kwamba tumelala kiroho. Tunakusihi ukaturejeshe matumaini, ukatufungue upya na tugeuze tukutazame kwa ajili ya usalama wa maisha yetu. Mbariki kila mfuatiliaji wa vipindi hivi kwa jina la Yesu, amina. Unaweza kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kwa maswali na maoni wasiliana nasi kupitia nambari 0763018220. Bwana awabariki sana.